We kijana, juzi umenikana mbele ya mama yako, leo hii upo na binti yangu. Ngoja nikufundishe adabu.
Samehe Mama Susan.
We Chazi, vipi? Eti umepata nini? Chazi. We Chazi wewe. Chazi. Umepata nini Chazi? We Chazi wewe. Umepata nini Chazi? Chazi.
Victoria. Yaani juzi umeniuzi sana. Yaani umeniuzi wewe.
Kwa nini?
Unauliza kwa nini? Eh? Mkuu anatoa tamko. Ni nani anaweza kwenda kuifuata hazina? Unajitia mbele mbele, unaweka kifua chako mbele mbele, hebu angalia. Umeenda kuzalilika mchana kweupe. Haya, ingetokea labda ungekufa huko, mimi ningebaki na nani? Yaani umeniuzi sana wewe. Hivi unafikiri kwa sababu gani nilimtoa Bucheko? Ndio maana nikamchomekea yeye. Ili wewe usiende ubaki.
Sikiliza nikwambie. Unapoanza safari huwezi kujua kama mbele utapata ajali. Ile ni ajali kama ajali zingine. Halafu hazina kwetu ni muhimu sana. Tukiipata tutakuwa na nguvu kubwa. Na ndio maana sikutaka kulipinga wazo la mkuu.
Hivi unafikiri hiyo hazina ni muhimu kama ilivyo muhimu kwangu wewe? Wewe ni wa muhimu tena wa thamani sana. Hebu angalia, umeenda kuzalilika mchana kweupe, umeanguka. Kifano ungefariki pale, ungekufa, mimi ningebaki na nani? Yaani umeniuzi wewe.
Basi nisamehe mume wangu mtarajiwa. Sitarudia tena.
Utarudia na niahidi. Unajua mimi nakupenda sana, tu ndio unanizingua. Mimi sipendi mambo yako bwana. Haya, nakusamehe lakini sitaki urudie ulichokifanya.
Kweli umenisamehe?
Si unaona? Kwenye kikundi chetu pale sisi ndio wafupi. Na ndio maana tumeamua kuwa wapenzi. Hebu angalia limkuu. Ni refu, ulichumu tu mpaka nipande kwenye stuli. Wewe uone hiyo ni adhabu. Nimekusamehe mpenzi wangu.
Kweli?
Kabisa.
Tuishi na bala tuishi na bala tuishi. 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 Asante Mungu.
Tulieni, tulieni. Uwezo, hii kazi nimeifanya kwa sababu yako. Kazi zangu mimi huwaga nasaidia watu walioonewa, ila sio watu walioonea. Huyu mdogo wako kuna sehemu alionea, alikuwa anatoka na binti wa mtu. Binti ni mwanafunzi na isimama ili mnalifahamu.
Ndiyo, ni mama.
Mganga, nashukuru sana mganga.
Hii kazi siku nyingine akirudia, mimi mganga Kiza sitaweza tena kumsaidia.
Chazi.
Naam.
Unaendeleaje?
Afadhali, endelea vizuri.
Inuka tu.
Endelea.
Inuka ukae.
Sogea hivi.
Sogea hapa, sogea. Kaa hapa.
Mungu mkubwa mganga, tunashukuru sana ndugu yangu. Tunashukuru sana. Yeah. Na ila usituchoke lakini mganga.
Mganga, labda vipi Chazi, unaendeleaje?
Naomba maji ya kunywa.
Msimpe mtoto kwenye hali kama hii hapa, ukimpa maji anakufa.
Sawa mganga. Sisi nashukuru sana mganga.
Mnaweza mkaenda.
Sasa bibi mganga, vipi kuhusu malipo ya Chazi?
Sihitaji malipo yoyote. Nendeni nyumbani. Mtachoona kinafaa kuniletea mimi mganga Kiza, basi nileteeni. Sawa?
Sawa, sawa, tunashukuru sana mganga Kiza.
Sawa mganga.
Naomba tukushukuru sana mganga.
Sawa kijana.
Zaidi.
Naam.
Sio kila kichaka wanatakiwa ujisaidie, vingine vina miba, na ukiona vimeelea ujue vimeundwa. Sawa?
Sawa. Asante mganga.
Sawa sawa, mnaweza mkaenda.
Unaweza kutembea lakini.
Afadhali shemeji tumekutana.
Ndio.
Hivi shemeji, rafiki yangu mimi ni wa kunifanyia kitendo kama hichi? Rafiki yangu ambaye tulikuwa tunapendana. Kwenye shida, kwenye raha niko naye. Leo hii mimi wakuja kunifanyia kitendo kama hichi. Yaani kiukweli siamini kabisa.
Shemeji, mbona nashindwa kukuelewa? Ni rafiki yako yupi na amekufanyia nini?
Shemeji, kama unavyojua katika hichi kijiji sina rafiki mwingine zaidi ya mke wako Anje. Lakini leo hii wakuja kunifanyia kitendo kama hichi, namkuta nyumbani kwangu tena amekumbatiana na mume wangu. Yaani kiukweli hicho kitendo kimeniumiza sana, tena sana. Yaani kiukweli siamini.
Shemeji, ina maana mimi mke wangu mimi ndo amefanya yote haya? Shemeji, sasa ndo naanza kupata kitu. Na kama umewakuta wamekumbatiana katika uwanja wako, basi inawezekana hata kufanya umeshafanya hawa shemeji.
Eh?
Nikuombe kitu kimoja shemeji. Kama inawezekana sisi tuwalipize shemeji. Eh? Na sisi tufanye tu.
Hapana shemeji. Siwezi. Siwezi kufanya kitendo kama hicho shemeji. Siwezi shemeji. Nampenda sana mume wangu. Sana. Na ninamheshimu sana. Kufanya kitendo kama hicho siwezi. Siwezi kumsaliti mimi mume wangu. Lakini mimi kinachoniumiza zaidi ni kwa nini Wanja aliamua kunifanyia kitendo kama hicho? Eh? Aliamua kunifanyia kitendo kama hicho kweli na mume wangu. Kiukweli kimeniumiza sana. Yaani hapo ninashindwa kuelewa. Lakini eti kusema kwamba nitamsaliti mume wangu, hapana shemeji. Utanisamehe, siwezi.
Shemeji, hata mimi siwezi. Lakini sasa kulingana na jinsi ulivyoniambia hichi kitu walivyofanya, kiukweli imenichanganya sana katika akili yangu. Shemeji, cha msingi mimi na wewe kwa sasa tunapaswa kuwa kitu kimoja ili tabia ifike mwisho shemeji yangu.
Basi sawa shemeji.
Na nikuahidi kama mimi na wewe tutasimama pamoja tukawa kitu kimoja, ili jambo na hii tabia itakoma kabisa shemeji yangu.
Sawa shemu. Mimi nilikuwa nashuka huku chini bondeni.
Haya shemeji.
Sawa.
Haya. Mimi ndo Mayongo. Nacheza kama Pele. Mpira umedundia huku, umedundia huku, kati, goli. Watu wanashangilia.
Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu Suzana.
Asante.
Karibu mwanangu.
Asante. Shikamoo Mama Angelina.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Karibu tupo.
Asante.
Karibu kwa Kigoda.
Hapana, hata sikai. Nilikuwa nimekuja kumuulizia Chazi, sijui anaendeleaje.
Kwa kweli Chazi mwanangu anaumwa. Chazi wa leo kwa baadaye. Hata sijui Chazi nitamwonyesha na nini.
Yuko wapi Chazi mama? Nikamwona hata dakika moja tu. Maskini Chazi wangu, naomba unipe hata dakika moja tu mama, niende kamuone.
Chazi wako?
Chazi wetu.
Hivi Chazi angekuwa Chazi wako ungemwacha kule porini na hangaika? Sina kuuliza. Chazi nikwambie ni mzima, anakula ugali anashiba. Alafu kitu ambacho huelewi ni kwamba kamwambia aliyekutuma kwamba nimejua. Umesikia? Unanisikia?
Nimekusikia.
Njoo fanya kuingilia hapa. Fanya kutokea. Nasema hivi, toka kwenye mji wangu. Toka, fanya haraka usisababisheni kufanya matatizo hapa. Chawi mkubwa wewe. Namuulizia Chazi wangu, Chazi wako. Hivi kati ya na mimi wewe mwenye uchungu. Mara nyingine uje hapa. Sasa baba,
Samahani.
Bila samahani.
Kuna kitu nilikuwa naomba nikuulize.
Uliza tu mamangu.
Hivi TASAF kama TASAF ina faida gani?
Kwa nini umeuliza hivyo?
Nimeuliza hivyo kwa sababu tangu nimeanza kupokea hela za TASAF sioni faida yake. Mume wangu anachukua enda kunywa pombe. Kwa unajikuta sioni faida.
Ni kweli unachokizungumza kwa hilo huwezi ukaiona faida ya TASAF. Ila TASAF ni mfumo ambao serikali uliandaa kwa ajili ya kuinua watu maskini kwenye maisha ya chini ili angalau kupanda maisha yao yawe katika hali fulani ya maisha mazuri. Na ndio maana walipoweka mfumo wa TASAF walikuwa na dhamira kwamba mwananchi unapopata hela ya TASAF inaweza ikakupambanua maisha yako. Mfano, pata hela ya TASAF unanunua mifugo kama kuku, mbuzi, hata ng'ombe. Kuna wakati endapo kama utakuwa umewekeza kidogo kidogo, leo utafuga kuku mmoja, wale kuku watakuwa wawili, watatu. Endapo unapokuwa unapewa pesa zile pale, inazidi unakuwa. Mbali na hapo, mfano kwa maisha yetu hapa shambani, unaweza ukanunua mbolea kwa kupitia hiyo pesa ya TASAF, ukalima kilimo cha uhakika na baadaye ukapata maendeleo tu mazuri. Kwa hiyo ndio maana serikali iliweka mfumo wa TASAF.
Kumbe
ndio.
Sawa. Basi mimi acha niende. Nilikuwa nimekuja kukuuliza tu.
Ila kuna mfumo mpya ambao serikali imeandaa ambao kila mpokeaji wa pesa za TASAF atapokea kwa njia ya kisasa, ambapo ni kwa upande wa simu za mkononi na huduma za kibenki, ambao walioko karibu na huduma za kibenki wataenda watafungua akaunti na ile pesa itakuwa inamfikia moja kwa moja kwa kupitia benki. Na kwa wale ambao wako mbali na benki watatumia pesa za mkononi. No, watatumia simu za mkononi. Na ndio maana nachokushauri kwa awamu hii, ukipokea pesa za TASAF inakubidi ununue simu ya mkononi ili itakapofikia hatua ya kusajiliwa kwa mfumo huo, ili iwe rahisi na wewe kuzipata hizo pesa kwa njia hii. Na hiyo sasa itakuepusha wewe kuwa na pesa mkononi na zitakuwa kwenye simu. Hata ile hali ambayo mume wako alikuwa anachukua pesa itapotea. Labda umuonyeshe namba za simu.
Sawa. Basi mimi acha niende. Nilikuwa nimekuja kukuuliza tu.
Ni vizuri kama umetambua hilo, ni haki yako. Na kingine, ukipata kigugumizi au ukipata swali lolote ambalo litambui kuhusiana na TASAF, njoo niulize nakuelewesha.
Haya, sawa.
Haya, karibu.
Haya.
Ah! Yeah. Mama Uwezo.
Niambie Babu Kicheko.
Ah, safi. Nazidi naona unazidi kuongezeka tu.
Karibu.
Asante. Vipi? Mume wako yupo?
Hapana, hayupo.
Ah, yeah. So unajua kwenye mambo yetu wako tunapenda tuzungumze tukiwa peke yetu. Sasa kitu ambacho kimenifanya nije hapa ni kuhusu ukweni kwako ulikoolewa. Yaani kwao na kina Uwezo. Yaani kwa kweli ile familia mimi imenishika hapa. Yaani sipendi kabisa hata kuwaona. Na ndio maana najaribu kila muda, kila wanachofanya mimi nawaroga tu. Nawaroga tu. Sasa mshirika mwenzangu, nisio nachokifanya, kikao kinakukera ndugu yangu. Ndio maana nimekuja kukuuliza.
Babu Kicheko. Yaani unaongea sana. Tatizo unaongea mno. Yaani mpaka unapaliwa.
Tatizo mama sio kupalewa. Tena linanichanganya.
Hapo Kicheko. Sipendi utani wako. Sipendi masiala.
Basi tusameheane ndugu yangu. Mpaka si unajua napenda sana masuala ya kiwi.
Okay, sawa. Tuachane na hayo. Kuhusu kwanza familia ile. Ile sio familia yangu. Yaani ukweli kwangu mimi pale sio familia yangu.
Sawa kabisa.
Kwa pale mimi nimeolewa tu, ila sio familia yangu.
Sawa.
Kwa hiyo ukijisikia kuloga, we loga tu.
Hapa sasa ndo kichaa kapewa rungu. Yaani hakuna kitu kinachoniozi kama lile lizee tobo tobo. Yaani sipendi hata kuliona. Ninatamani hata leo life. Halafu kale ka Angelina kale. Yaani hakuna mwanaume mwingine atakaye kao hapa kijijini zaidi yangu. Lakini sio kama nakapenda. Mimi lengo langu nikaribia maisha. Yaani nikikaoa nakata kiwi mara moja. Imeisha na achana nako.
Alafu Angelina alikuwa ni mchumba mpo wako Samsoni. Sasa hiyo ilishaishaje?
Samsoni wanene bana, eh? Kwanza yule baada ya kuona naingia kwenye anga zangu nikamroga. Akapotea sehemu ambayo haijulikani.
Aise, ndugu yangu umeniwahi. Nilikuwa nataka nipige momo.
Kwa hiyo nataka umroge. I say ni hatari. Kwa
Ndio hivyo. Kwa hiyo ukijisikia kuloga, we loga. Ila tuloga pote, ila sio kwa mume wangu. Kwa mume wangu mimi napenda niloge mwenyewe. Ila mtu mwingine
Yaani nilijua. Yaani wewe masuala ya kiwi yanakuchanganya. Unajua maana tukimroga yule mume wako, sawa? Kiwi utapata wapi? Eh? Kwa sababu wanaume wote wapo kijijini ni masikini. Uwezo tu ndo mwenye hela. Na kwa hiyo kwa sababu anafanya kazi ya tasafu.
Haya bwana, mimi nilikuwa naenda zangu chini huku kisimani.
Basi hamna shida, tuongozane. Maana mimi mwenyewe nilikuwa napitiliza moja kwa moja mpaka kwa Mani H.
Sasa tuongozanaje njia moja?
Kwa hiyo maana yake
Haya, twende. Unajua mume wangu kwa wivu.
Sawa.
Sina wako tuma kilingeni mwana wako mamanga. Aiko mamanga mwana mai wewe aiko mamanga. Aiko mamanga mwana wa mama wewe aiko mamanga. Kilingeni sina mwana wako tuma ko mamanga. Aiko mamanga mwana mama wewe aiko mamanga. Aiko mamanga mwana mama wewe aiko mamanga. Kilingeni sina mwana wako tuma ko mamanga. Aiko mamanga, ko mamanga, aiko mamanga, mwana mama wewe ko mamanga.
Mzee Kiza!